Makosa ambayo ameyafanya Djigui Diarra kwenye mchezo wa jana dhidi ya Ken Gold ni makosa ya kizembe. Ni makosa ambayo goalkeeper kama Musa Pinpin Camara hawezi kuyafanya. Kwa level yake na kosa lile ni vitu viwili ambavyo haviendani. Nafikiri anapaswa kuendelea kujifunza kwa magolikipa kama kina Camara kwa sababu ana uzoefu mkubwa, lakini bado mambo kwake yanaonekana ni magumu hasa kwenye kufanya maamuzi. Catching ability yake haikuwa nzuri. Lakini pia kiufundi kabisa, anajua, naamini anajua Djigui Diarra. Unajua unavoruka na mikono yote miwili ikawa iko juu, hauwezi kwenda kujistretch vizuri. Maanake kimo chako utakilimit, hakiwezi kukusaidia kupanchi mpira wa juu. Lakini ukiwa unaruka na mkono mmoja ndio uko juu mwingine uko chini, mwili unaweza kujistretch vizuri na ukapanchi mpira vizuri bila shida ya aina yoyote ile. Hizo ni changamoto ambazo naamini kwamba Djigui Diarra anazijua kwa sababu ni golikipa mwenye experience kubwa, lakini yeye alichokifanya ni kuruka kwa kucheza na mikono yote miwili, na wakati anajua kabisa kwamba ule mpira uko juu sana na ukiruka na mikono yote miwili hauwezi kuukuta. Kwa hiyo ni makosa ya kizembe ambayo Djigui Diarra ameyafanya. Anapaswa kubadilika ili aweze kuwa bora zaidi ya hiki ambaye na kufanya kuwa bora zaidi na kufanya zaidi ya hivi ambavyo alifanya kwenye ile tukio la mchezo dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo anapaswa kuendelea kujifunza kwa Musa Pinpin Camara wa Simba.